Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa tulionayo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, chonde chonde DRC, sitisheni uhasama na kuwawajibisha wauaji wa raia, ni wito wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa. Msichana aliyenusurika kuozwa akiwa na umri wa miaka 13 sasa anapambana kuwaokoa wengine nchini Ethiopia. Na leo mashinani tutasikia ujumbe kuhusu mwaka huu wa mboga mboga na matunda. Karibu. Ni Alhamisi ya Januari 7 mwaka 2021, nami ni Arnold Kayanda nikikukaribisha katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Karibu tuanze uchambuzi wa habari zetu hii leo. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amerejea wito wake wa kusitisha uhasama kimataifa na kuyataka makundi yote yenye silaha kuweka silaha hizo chini na kujiunga katika mchakato wa amani baada ya raia zaidi ya 20 kuuawa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Jason Nyakundi na taarifa zaidi.
Akisisitiza umuhimu wa serikali ya DRC kuchukua hatua madhubuti kushughulikia vyanzo vya mizozo mashariki mwa nchi hiyo, katibu mkuu amesema raia wasio na hatia hupoteza maisha kila uchao vita vinapoendelea. Kwa mujibu wa duru za habari, mwanzoni mwa wiki hii raia zaidi ya 20 waliuawa katika shambulio linalodaiwa kufanywa na waasi wa Allied Democratic Forces ADF kwenye vijiji vya Tingwe, Mwenda na Nzenga karibu na mji wa Beni jimboni Kivu Kaskazini nchini DRC. Bwana Guterres amelaani vikali machafuko na mauaji hayo dhidi ya raia na kutoa wito kwa wahusika wote kusakwa, kukamatwa na kufikishwa mbele ya mkono wa sheria. Pia kufuatia mauaji hayo, ametuma salamu za rambirambi kwa familia za waliopoteza maisha na serikali ya DRC, huku akiahidi kwamba Umoja wa Mataifa kupitia mpango wake nchini humo MONUSCO utaendelea kufanya kila liwezekanalo kuhakikisha ulinzi wa raia kwa kuzingatia majukumu yake na pia kusaidia juhudi za kitaifa za kuleta amani na utulivu wa kudumu nchini humo. Eneo la mashariki mwa DRC mara kwa mara limekuwa likilengwa na mashambulizi ya waasi na vikundi vyenye silaha, na mara zote waathirika wakubwa huwa ni raia, hususan wanawake na watoto.
Nchini Ethiopia ambako asilimia 40 ya wasichana wanaolewa kabla ya kufikia umri wa miaka 18, msichana Tigsti Wudu Chekol ilikuwa kidogo tu awe miongoni mwa hao, lakini akaponea chupuchupu na sasa ni mwanachama wa kikundi cha wasichana katika shule anayosoma kinachopambana kuhakikisha katika jamii hakuna mtoto anayeolewa kabla ya wakati. John Kibego anasimulia zaidi.
Ni asubuhi katika jamii zilizoko pembezoni nchini Ethiopia. Mtoto wa kiume ambaye amejiandaa tayari kwenda shuleni anaandika maelezo kwenye kipande cha karatasi. Amesikia kuhusu mipango ya ndoa ambayo inahusu mtoto mwenzake anayeitwa Zemenai. Kipande hiki cha karatasi anakitumbukiza katika kasha dogo ambalo limetundikwa katika ukuta wa moja majengo ya shule. Baadaye mwalimu anayesimamia kikundi cha wasichana wanapambana na ndoa za utotoni atakichukua na kusoma taarifa hiyo ili hatua ichukuliwe. Huyu ni Sigisti Wudu Chekol mwenye umri wa miaka 16, mwanachama wa kikundi hicho cha wasichana ambaye kama si msimamo wake wa kutaka kuendelea na masomo angeozwa na wazazi wake alipokuwa na umri wa miaka 13.
ስሜ ትዕግስት ይባላል። ክበብ አባል በመሆን
Haikuwa kazi rahisi kuyabadili mawazo ya wazazi, kwani wao wanaamini maisha yake yangekuwa bora kama angeolewa.
ይህን
Lakini hakukata tamaa, na kwa kushirikiana na shule yake walifanikiwa kuizuia ndoa hii.
ወላጆች
Sigista anashiriki vikao kikundi cha wasichana shuleni.
ዘመናዊ ጥናት ነው።
Kikao kama hiki cha kujadili taarifa ilitolewa kuhusu ndoa inayopangwa dhidi ya mtoto Zemenai. Zemenai mwenyewe hata hakuwa na taarifa kwa wazazi wake wanapanga olewe, kwa hivyo wasichana wenzake kama hao wanaongea naye, na taarifa imepelekwa kwenye muungano wa wanaopinga ndoa za utotoni katika jamii na hivyo kuitisha kikao cha wanajamii. Wiki mbili baada ya kikao, wazazi wa Zemenai wanakubali kusitisha ndoa hiyo.
Na punde katika mashinani tutasikia kutoka kwa Dr. Gabriel Rugalema kutoka taasisi ya WorldVegetableCenter. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs, au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni HabarizaUN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN na pia televisheni wa shirika, na vile vile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Arnold Kayanda. Tunasonga mbele na habari tulizokuandalia hii leo. Takwimu za bei ya vyakula zilizotolewa hii leo mjini Roma, Italia na shirika la chakula na kilimo la Umoja wa Mataifa FAO zinaonyesha bei ya vyakula ulimwenguni ilipanda kwa miezi 7 mfululizo hadi kufikia mwezi Desemba mwaka jana, ikiongozwa na bidhaa za maziwa na mafuta ya mboga mboga. Taarifa zaidi na Assumpta Massoi.
Takwimu zinaonyesha kwamba bei ya kuuza nje ngano, mahindi, mtama na mchele ilipanda Disemba mwaka jana, bei zikipanda juu kwa sehemu fulani kwa sababu ya wasiwasi juu ya hali ya ukuaji na matarajio ya mazao huko Amerika Kaskazini na Kusini na nchini Urusi. Kwa mwaka, bei ya kuuza nje mchele ilikuwa asilimia 8.6 juu katika mwaka 2020 kuliko mwaka 2019, wakati zile za mahindi na ngano zilikuwa asilimia 7.6 na asilimia 5.6 juu mtawaliwa. FAO inasema bei ya mafuta yatokanayo na mboga iliongezeka asilimia 4.7 mnamo Desemba kufikia kiwango cha juu kabisa tangu Septemba mwaka 2012. Kwa upande wa bidhaa za maziwa, FAO inaonyesha bei zilipanda kwa asilimia 3.2 mwezi Desemba, ikiwa ni ongezeko mfululizo kwa miezi 7. Kwa upande wa nyama, bei iliongezeka kwa asilimia 1.7 ikilinganishwa na katika mwaka uliokuwa umetangulia, yaani 2019, ambapo kiwango cha juu bei ilipanda kwa asilimia 4.5. Kiwango cha bei ya sukari kwa mujibu wa FAO kilipungua kwa asilimia 0.6 mnamo Desemba mwaka jana baada ya ongezeko kubwa wakati wa mwezi Novemba. Kwa mwaka 2020 kwa ujumla, ongezeko lilikuwa asilimia 1.1 juu kuliko mwaka 2019.
Na sasa katika mashinani tuungane na mkurugenzi mkuu wa taasisi ya utafiti wa mboga za mazao ya bustani WorldVegetableCenter kanda ya Afrika Mashariki na Afrika Kusini, Dr. Gabriel Rugalema na ujumbe wake kuhusu mwaka wa mboga mboga na matunda.
Niseme tu kwanza ni furaha kwamba jumuiya ya kimataifa imekubali kwamba mwaka 2021 uwe ni mwaka wa mboga na matunda. Hii inatuhamasisha sisi ambao tuko kwenye tasnia hii. Wito wangu moja, tuzalishe mboga na matunda kwa wingi. Mbili, tusizalishe tu kwa ajili ya kuzalisha, isipokuwa tuongeze matumizi, tule mboga na matunda. Tumesikia faida zake kiafya, faida zake kilishe, faida zake kiuchumi. La tatu, serikali iweke msisitizo kwamba mazao ya mboga na matunda yawe ni mazao ya kimkakati. Na la nne, watafiti tuongeze nguvu zetu katika utafiti. Wale ambao wana pesa za kuwekeza katika tasnia hii wawekeze katika tasnia hii, kwa sababu inajenga uchumi na kuleta ajira hasa kwa vijana na watu wengine. Kwa hiyo huo tu ndio wito wangu, na kwamba katika huu mwaka wote wa 2021 tukiangalia nyuma, tukifika Disemba tuweze kusema tulifanya yale tuliyotakiwa tufanye kama mtu binafsi, kama jamii, kama taifa na kama dunia kwa ujumla.
Shukran Dr. Gabriel Rugalema kwa ujumbe huo, na kufikia hapo unapata fursa ya kukunja jamvi la HabarizaUN hii leo. Tukutane tena kesho kwa habari zingine, lakini unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia tafadhali subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu HabarizaUN. Hali kadhalika ukurasa wetu wa Twitter, tafuta HabarizaUN, tufuate hapo na tizama taarifa zetu. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda nasema kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.